Bana, karibu popote pale ambapo upo, nakosa namna ya kwanza moja kwa moja, lakini karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja, taarifa za kimichezo, na naamini wewe ni moja kati ya watu ambao unatamani kuweza kuzifahamu. Kama unavyofahamu ni kwamba Simba Sports Club amefanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza na katika mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri Dodoma, ambako kwa kiasi kikubwa pia ulikuwa ni mchezo mzuri ambao ulikuwa na kukamiana kwingi, lakini vyovyote vile pambano limalizika dakika 90, Simba kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Meddie Kagere MKI14 mara baada ya kupokea pasi ya kichwa ya mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu the Animal ambaye alifanya kazi nzuri sana na kudondosha pembezoni. Sasa mara baada ya kupata ushindi huo, goli ambalo pia liliguswa lilipata touch ya watu watatu pekee. Alikuwa ni goalkeeper Aishi Salum Manuel, alipiga pasi ndefu ikatoa kichwani kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu kisha mguuni kwa mchezaji Meddie Kagere. Sasa goli hilo limefananishwa na goli ambalo walifungwa Simba kwenye mchezo wa watani wa jadi ambako Haji Manara ameliposti goli lao la Young Africans, yeye kama msemaji na kuandika goli bora kama hili na kwa uzito wa mechi kubwa kama hii angefunga na niliu lazima bukta ingekuwa magotini. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika Haji kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambako ni mara baada ya Simba kuweza kupata matokeo katika mchezo wao huo ambao kwa kiasi kikubwa pia ulishuhudiwa kuwa na vuta ni kuvute, nginje nginje za kutosha, rukiana za hapa na pale. Hakukuwa na uungwana kwenye uchezaji wa baadhi ya wachezaji na namna ambavyo pia walikuwa wakireact katika miili ya baadhi ya wachezaji wa timu pinzani, hasa wachezaji wa Dodoma Jiji walivyo react katika miili ya wachezaji wa Wekundu Msimbazi Simba. Ilikuwa ni mechi ambayo Didi Gomes da Rosa alihitaji kuona timu yake inafunga goli lake la kwanza la msimu ili kurudisha confidence. Kadi nyekundu Arnold Jabir kwa kiasi kikubwa pia ilimsaidia Didi Gomes kutimiza ndoto yake. Hii pia alikifanya mara baada ya kuona Dodoma Jiji wamepunguza mchezaji muhimu kwenye eneo la ushambuliaji, akaamua kujilipua, akamtoa Israel Patrick Mwenda na kumfanya Yusuf Mhilu kucheza kama wingback na baadaye Hassan Dilunga, wakati ambao pia Simba inashambulia Enoki Baka anavutia kidogo kuliko Pascal Sejiwawa anavuta kushoto, mwenzake anavuta kulia, mwenzake anavuta kushoto, Mzamiru Yassin anarudi chini kutengeneza mstari wa walinzi watatu, Dilunga na Zimbwe kama wingbacks. Kila kitu kwa Didi Gomes da Rosa Dodoma Jiji kiliisha kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hawakuonesha watapataje goli. Ilikuwa ni ngumu kucheza dhidi ya Simba wakiwa pungufu. Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu wakalazimisha kukaba zaidi. Duncan Nyoni namuona katika kama ni mchezaji atakayeingia haraka kwenye timu kuliko wachezaji wengine wapya wa Simba. First touch yake ni nzuri sana, mchezaji ambaye anajua wapi mpira upeleke na wakati gani, mchezaji mzuri sana. Kwa ujumla wake haikuwa mechi ya kuvutia sana kwa namna ambavyo walicheza, kwa sababu kulikuwa kuna kuumizana kwingi, lakini half time pia hazikuwa dakika 45 za kufurahisha. Timu zote mbili hazikuonekana kutengeneza nafasi kwa kufanya mipira ya utembee. Ubovu wa eneo la kuchezea unalazimisha muda mwingi watumie mipira ya juu, na baada ya Simba na wanashinda katika kuicheza mipira ya cross, kungekuwa na umakini kidogo tu, washambuliaji wa Dodoma Jiji wangeweza pia kuweza kuhakikisha kwamba wangefanya kitu katika mchezo huu ambao ulionekana kuwa mgumu sana. Duncan Nyoni, kama kuna mchezaji ambaye Didi Gomes anatakiwa kumfikia ama kumfikiria zaidi katika mstari wake wa viungo washambuliaji wa juu, ni huyu jamaa. Ana uwezo mkubwa wa kucontrol game na pasi yake ya mwisho inakuwa hatari. Mchezaji mzuri sana ambaye huenda akawapa kitu cha haraka zaidi, wekundu wa Msimbazi Simba, na pasina shaka yote wakaanza kukifaidi na kuweza kukuipata mapema zaidi. Inawezekana hii ikawa ni nyakati bora sana kwa maana kwa upande wa Didi Gomes da Rosa mara baada ya kupata ushindi wake wa kwanza ambao unampa confidence na kumrudishia kujiamini zaidi kuelekea kwenye michezo mingine. Na pasina shaka yoyote Meddie Kagere the Terminator ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameanza vizuri sana na jumla ya magoli 59 ndio ambaye anayafikisha tangu alipotua Tanzania, na hii pia inampa nyakati nyingine. Usajili wa Duncan Nyoni ni ana jicho ama alimsajili Duncan Nyoni ana jicho la kutambua vipaji, akusajili kwa mbwembwe sana, lakini ni mtu sana jamaa, akivumiliwa tu na kupewa muda wa kutosha atawasaidia sana Simba. Uzuri wa mechanical player ambaye yupo talented hata kwenye viwanja vigumu anamudu changamoto hizo, na hivyo ndivyo ambavyo anaonekana huenda akaenda. Well done boy, impressive Performance Dilunga anakupa vitu viwili at once. Ana kipaji, anajituma sana, napenda jitihada zake kwa sababu hakuwa na papara. Ukipata namba Simba na Young Africans ukiwa mzawa, pressure ni kubwa sana, usipokuwa makini unajizolea fedheha. Naamini huu utakuwa ni msimu bora sana kwa wenye mafanikio kwako. Mwandamizi Hassan Dilunga ameubonda sana kwenye rula, kwa maana ameupiga mwingi sana. Ndivyo ambavyo vijana siku hizi wanasema, na vyovyote vile kila kitu kinaweza kwenda kama ambavyo mambo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini vyovyote vile pia unaweza ukamsifu Meddie Kagere MK14 the Terminator kile ambacho amekifanya katika mchezo huo, ikiwa ni mchezo fulani hivi mgumu uliokuwa unahitaji jasho na damu. Kuumia kwa wachezaji watatu wa wekundu wa Msimbazi Simba ndio kumewapa matokeo miamba hao pointi 3 kapuni. Ni aina ya mechi ambayo ilikuwa na matumizi makubwa ya nguvu, hasa kutokana na Dodoma FC pamoja na mipira mingi ya juu kutumika kwa timu zote mbili. Uwanja haukuruhusu timu zote kuweka mpira chini kwa kucheza pasi. Dodoma Football Club watajilaumu kwa aina ya goli walofungwa. Mpira miwili ya mwisho Kagere kafunga. Mabeki wote watatu wa Dodoma hawakuwa tayari kukabiliana na mpira ya juu na kukaa nafasi ambazo sio sahihi. Pasi ya Aishi Salum Manula, instant timing yake haikuwa sahihi, mpira ukampita juu. George Wawa hakuwa imara kukabiliana na Mugalu, wakati nahodha Kibacha hakuwa katika nafasi sahihi ya kukabiliana na mpira wa pili kutoka kwa Mugalu. Pongezi kwa Aishi Mugalu na mkimbio sahihi wa Kagere pamoja na umaliziaji wake ndani ya kiatu na sio kufunika. Kabla ya wachezaji kuumia, hasa Sako Gomez inaonekana alitaka mipira mirefu kwa Mugalu, huku pia miongoni maviungo watatu washambuliaji nyuma yake washambuliaji mpira wa pili waliofungwa kwa sababu wamebarikiwa kasi. Sako, Muhilu na Dilunga hakutaka kuanza na namba 10 halisi, akiamini ni ngumu kucheza sana pasi za chini. Ukiondoa mkandala, wachezaji wa eneo la kiungo wa Dodoma walichagua matumizi sana ya nguvu kuliko kutuliza akili na kunusa mipira ya pili inaangukia wapi, kuanzisha mashambulizi ya haraka. Na hata walipoamua kuwa press, Simba hawakwenda kama timu, bali mchezaji mmoja mmoja. Huwezi kuruka juu mikono ikiwa chini, lakini mikono ikihatarisha usalama wa mchezaji mwenzako ni kosa. Anwar alistahili kadi nyekundu. Rally Bwalya ajue yeye ndio namba 10 halisi wa Simba msimu huu. Itafika wakati ataanza kudaiwa kutawala mechi za mpira. Sasa Simba walihitaji kwanza goli kabla ya kiwango bora. Tutaambia nini Masau Bwire kumtungua Biashara United huko Mara, kwa maana ya kile ambacho ameweza kukifanya katika mchezo huo popote pale ulipo. Moja kati ya vitu ambavyo pia viliweza kuchukua nafasi kutawala na kuwa sehemu ya mchezo huo, wachezaji watatu wa Simba wakitolewa, lakini wawili wakielezwa kwamba walipelekwa hospitali, kwa maana Kenny Juma Wilson pamoja na mwenzake Pape Ousmane Sakho wakitegemewa kuweza kurejea katika utimamu wao hivi karibuni kutokana na Simba kukabiliwa na mchuano ya kimataifa kati ya tarehe 17 19 huko Botswana dhidi yao na timu ya Jwaneng Galaxy ambako atacheza nao katika mchezo wa awali ugenini, kisha atarejea nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa.